Hujambo mtazamaji, kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China Kimataifa. Hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia hii leo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa asema kuwa mikakati ya kimataifa iliyopendekezwa na China inaendana kikamilifu na mkataba wa Umoja wa Mataifa. Mkutano wa 12 wa Xiangshan Beijing wavutia viongozi na wataalam duniani. CMG Kiswahili yaandaa kongamano la mpango wa usimamizi wa kidunia. Kwa hizi na habari nyinginezo nyingi, jumuika nami Khamis Darwesh. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kwamba mikakati ya kimataifa iliyopendekezwa na China inaendana kikamilifu na mkataba wa Umoja wa Mataifa. Alitoa kauli hiyo wakati wa mkutano na waandishi wa habari kabla ya kuanza kwa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa wiki ijayo. Tom Wanjala na maelezo zaidi.
Guterres alisema ni muhimu kusisitiza kwamba mikakati hiyo ya kimataifa inaheshimu kikamilifu mfumo wa pande nyingi. Aliongeza kuwa kuna uungaji mkono kamili wa Umoja wa Mataifa kama mhimili mkuu wa taasisi za kimataifa pamoja na dhamira thabiti ya kuendeleza ushirikiano wa kimataifa na kusuluhisha migogoro kwa njia ya amani.
I think that it is very important to underline that in this global initiative there is a full respect to multilateralism. There is full support of the UN as the central piece of multilateral institutions and a strong commitment in relation to the international cooperation and the peaceful resolution of conflicts. So I do believe that these principles are principles that are totally compatible with the UN Charter.
Akigusia kuhusu umuhimu wa mkutano wa juma lijalo, Guterres alisema viongozi wakuu na marais wa nchi mbalimbali ambao ni takriban 150 watafika New York kwa ajili ya mkutano huo ambao anasema utakuwa fursa nzuri ya mazungumzo na upatanishi. Alieleza kuwa viongozi wa ngazi za juu kutoka nchi husika watashiriki kwenye mikutano mingi iliyopangwa na kudokeza kwamba yeye binafsi atashiriki zaidi ya mikutano 150 ya ana kwa ana.
This is an opportunity we cannot miss. UN Week offers every possibility for dialogue and mediation, every opportunity for forging solutions. Thousands of leaders' meetings will take place, and I will hold over 150 bilateral meetings myself, and I will use every one of them to press leaders, to contact each other, to speak directly with each other, to bridge divides, to reduce risks, to find solutions, to get serious.
Ajenda kuu zitakazojadiliwa ni pamoja na hatua za kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu, kupunguza migogoro Gaza, Ukraine na Sudan, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kukuza ubunifu wenye uwajibikaji. Guterres pia ataangazia masuala ya usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake na wasichana pamoja na kuhakikisha rasilimali za kutosha kwa maendeleo.
Maandalizi ya mkutano wa 12 wa Xiangshan Beijing ulifunguliwa rasmi Jumatano, huku wajumbe, wasomi na wanahabari kutoka pande zote za dunia wakiwasili jijini Beijing. Jacob Mogoa anaripoti zaidi.
Tangu Jumanne asubuhi, eneo la usajili katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Beijing limefurika na wageni wanaoendelea kuwasili bila kukoma. Mkutano mwaka huu una umuhimu wa kipekee kwani unakuja sambamba na kumbukizi ya miaka 80 ya ushindi katika vita vya ulimwengu dhidi ya ufasisti na pia miaka 80 tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa. Washiriki wengi wamesisitiza matarajio makubwa kwa jukumu litakalochezwa na jukwaa hili katika kushughulikia changamoto za usalama duniani.
Interesting is the participation, which is very wide. You have many participants from all over the region, but also from Africa, from Europe, from America. So I think that's what makes it a very interesting forum also.
Mkutano huu unaongozwa na mada ya kudumisha utaratibu wa kimataifa na kukuza maendeleo ya amani. Kutakuwa na vikao vikuu vinne na vikao sambamba vinane vikihusisha zaidi ya wajumbe 1800 waliothibitishwa.
Well, I think peace is a ability to negotiate and a compromise, to do not go to conflicts and to solve everything without escalation. I think China has demonstrated very good example how to be a peaceful country.
Hadi sasa wawakilishi kutoka zaidi ya nchi, maeneo na mashirika ya kimataifa 100 wamethibitisha ushiriki wao, wakiwemo zaidi ya mawaziri 40 na maafisa waandamizi wa kijeshi, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, katibu mkuu wa ASEAN na makamu wa rais wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 2006, mkutano wa Shangshan Beijing umeshafanyika mara 11 na umejijengea nafasi kama moja ya majukwaa muhimu zaidi ya kimataifa katika masuala ya ulinzi na usalama.
Wataalamu wa Kiafrika wameukaribisha mpango wa usimamizi wa kidunia Global Governance Initiative ama GGI uliopendekezwa na Rais wa China Xi Jinping katika mkutano wa Shanghai Cooperation Organization Plus uliofanyika Tianjin Septemba mosi, wakieleza kuwa ni wa wakati muafaka na wenye maono ya mbali. Hii hapa ripoti niliyoiandaa. Katika kongamano lililoandaliwa na CGTN Kiswahili jijini Nairobi, mwenyekiti wa idara ya diplomasia na masomo ya kimataifa katika chuo kikuu cha Nairobi, Profesa Patrick Maluki alisema kuwa mpango wa GGI unakamilisha mapendekezo mengine makuu ya China: mpango wa maendeleo ya kidunia GDI, mpango wa usalama wa kidunia GSI na mpango wa ustaarabu wa kidunia GCI, kwa kueleza njia ya kuelekea kwenye mpangilio wa kimataifa uliojumuishi wa haki na wa ushirikiano. Aliongeza kuwa kwa nchi za Afrika na mataifa ya Global South, mipango hii minne inawakilisha mwendelezo wa harakati baada ya vita vikuu vya pili vya dunia wa kudai uhuru, haki na maendeleo. Aidha, alisema kwa kushirikiana katika mipango hii kunachangia kuunda dunia yenye haki zaidi, yenye amani na jumuishi, huku China ikiongoza kivitendo.
Respect for diversity, cultural, political, and economic diversity is a foundation for cooperation that avoids one-size-fits-all models that has been practiced in the past. So the partnership between Africa and China offers a practical demonstration of these principles in action, from infrastructure development and trade to education, technology, and cultural exchange. Our collaboration is rooted in mutual benefit and shared aspirations.
Cavins Adhere, mchambuzi wa masuala ya kimataifa katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta cha kilimo na teknolojia JKUAT, alisema kuwa GGI ni pendekezo la China la kufikiria upya jinsi nchi zinavyoweza kushirikiana kimataifa, likiwa limejengwa juu ya kuheshimu mamlaka ya kitaifa, kukuza manufaa ya pamoja na ushirikiano wenye matokeo. Alisema mpango huu utachukua nafasi muhimu katika kuzindua mazungumzo muhimu juu ya jinsi nchi zinavyoweza kushirikiana kwa usawa na kwa heshima ili kuleta ustawi kwa wote, wakubwa kwa wadogo.
The Global Governance Initiative explicitly champions a multipolar world where every nation, regardless of its size or economic clout, has a seat at the table. It calls for reforming international institutions to be more representative. And this is not just an abstract concept, it's actually a matter of practical necessity. The initiative's emphasis on listening to all voices directly addresses historical grievances. It promises a world where Global South is not a passive recipient of rules, but an active architecture of the same rules.
Meli ya hospitali ya jeshi la wananchi wa China PLA Navy inayojulikana kama Silk Road Ark imekamilisha mazoezi mbalimbali katika bahari ya Pasifiki ikiwa ni maandalizi ya kutoa huduma za afya kwa mataifa ya Pasifiki Kusini na Amerika ya Kusini. Simi Wanjala anaarifu zaidi.
Meli hiyo iliondoka kutoka mji wa Guangzhou katika mkoa wa Fujian kusini mashariki mwa China mnamo Septemba 5 ikielekea kwenye operesheni ya kibinadamu iitwayo Mission Harmony 2025 ambayo itadumu kwa siku 220. Katika kipindi hicho, meli hii itazuru takriban mataifa 12 yakiwemo Nauru, Fiji, Tonga, Mexico, Jamaica, Barbados, Brazil, Peru, Chile na Papua New Guinea.
Helikopta ni muhimu sana kwa usafirishaji wa haraka wa majeruhi na msaada wa dharura wa matibabu. Mafunzo haya yalilenga usaidizi wa matibabu baharini na uratibu kati ya meli na ndege ili kujiandaa kwa kazi ngumu zijazo.
Hii ni mara ya 11 kwa Mission Harmony kufanyika tangu mwaka 2010 na safari hii ni ya kwanza kwa meli ya Silk Road Ark ambayo ni meli ya pili ya hospitali ya tani 10,000 iliyoundwa na kutengenezwa ndani ya China. Ili kuhakikisha mafanikio ya ujumbe huo, wahudumu wa meli hiyo wamefanya mazoezi ya kina ndani ya meli, yakiwemo ya matumizi ya helikopta na uokoaji baharini. Katika zoezi moja la helikopta, kwa mwongozo wa mnara wa udhibiti, helikopta iliruka kutoka kwenye meli hiyo na kufanya mazoezi ya kuruka kwa ustadi tofauti na mizunguko ya kasi. Katika zoezi la dharura wakati wa hali mbaya ya bahari, wahudumu wa afya walifanya shughuli za kuhamisha, kuchambua na kutoa huduma kwa wanamaji waliochukua nafasi ya majeruhi. Zaidi ya vifaa vya matibabu 200 na vitengo zaidi ya 20 vya matibabu vinavyobebeka vimejaribiwa, huku aina zaidi ya dawa 400 zikipangwa na kuandaliwa tayari kwa matumizi wakati wa misheni hii. Kwa sasa meli hii iko karibu na kituo chake cha kwanza cha huduma nchini Nauru. Katika mapumziko ya mafunzo, wahudumu wa meli hiyo wamesoma kiapo cha kuaga nchi ya mama, kusaini nyaraka za misheni pamoja na kufanya mazoezi ya lugha ya Kiingereza kwa ajili ya mawasiliano na watu kutoka tabaka mbalimbali.
Takwimu za forodha kuu ya China GAC zinaonyesha kuwa biashara kati ya China na ASEAN imefikia kiwango cha juu cha kihistoria katika miezi 8 ya kwanza ya mwaka 2025, ikionyesha ukuaji wa asilimia 9.7. Ushirikiano wa karibu katika sekta za kilimo na utengenezaji umechochea ongezeko hili, huku bidhaa zilizotengenezwa zikihesabu zaidi ya asilimia 90 ya biashara hiyo. Ronald Mutie anaripoti.
Biashara kati ya China na nchi za kundi la ASEAN ambazo ni Indonesia, Malaysia, Ufilipino, Singapore na Thailand imeonyesha ukuaji mkubwa katika miezi 8 ya kwanza ya mwaka huu, ikichochewa haswa na ushirikiano ulioimarishwa kati ya sekta za kilimo na utengenezaji. Hayo ni kwa mujibu wa takwimu kutoka mamlaka kuu ya forodha GAC. China na nchi hizo zimekuwa washirika wakubwa wa biashara kwa kila mwaka kwa miaka 5 mfululizo, huku ASEAN ikibaki kuwa mshirika mkubwa zaidi wa China katika bidhaa za kilimo kwa miaka 8 mfululizo. Katika miezi 8 ya kwanza ya mwaka huu wa 2025, uagizaji na usafirishaji wa bidhaa kati ya China na ASEAN ulipanda kwa asilimia 9.7 ikilinganishwa na mwaka uliopita hadi dola bilioni 694, kiwango cha juu zaidi katika kipindi hicho. Kuanzia Januari hadi Agosti, uagizaji na usafirishaji wa bidhaa za kilimo kati ya China na ASEAN ulifikia yuan bilioni 290 ambazo ni ongezeko la asilimia 9.7 kwa mwaka hadi mwaka na likiwa na asilimia 20 ya jumla ya biashara ya kilimo ya China. ASEAN ilikuwa chanzo kikubwa zaidi cha China cha bidhaa kadhaa za kilimo katika kipindi cha Januari hadi Agosti, ikiwemo matunda mabichi na yaliyokaushwa, mafuta ya kula na miogo. Wakati huo huo, usafirishaji wa China wa bidhaa maalum za kilimo kwenda ASEAN, ikiwemo manyoya ya chakula cha mifugo, ulipata ukuaji wa tarakimu mbili. Takwimu zimeeleza pia kuwa ushirikiano wa karibu zaidi katika utengenezaji umesukuma ukuaji wa kasi wa biashara ya bidhaa husika, huku bidhaa zilizotengenezwa zikichukua zaidi ya asilimia 90 ya biashara ya China na ASEAN katika miezi 8 ya kwanza ya mwaka huu. Katika kipindi hicho, usafirishaji wa China wa zana za mashine na vipuri vya magari kwenda ASEAN ulipanda kwa asilimia 56 na asilimia 22 mtawalia, huku uagizaji wa sehemu za kompyuta kutoka ASEAN ukiongezeka kwa asilimia 47.4 kwa mwaka. Takwimu za GSE pia zimeonyesha kwamba biashara kati ya China na ASEAN iliongezeka hadi karibu yuan trilioni 7 mwaka 2024 kutoka zaidi ya yuan bilioni 870 mwaka 2004.
Eneo huru la biashara kati ya China na ASEAN linaelekea kwenye toleo la 3.0 ambalo litaongeza zaidi wigo wa ushirikiano, kukuza ujumuishaji wa kina wa uzalishaji na minyororo ya usambazaji ya kikanda na kuimarisha mshikamano wa kiuchumi.
Katika sehemu yetu ya Ifahamu China, Zakia Pong anatufahamisha kuhusu mwalimu kijana wa mchezo wa Tai Chi ambaye kupitia maudhui yake ya ubunifu ya video anachanganya Tai Chi ya jadi na mwonekano wa kisasa.
Mambo, Na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mwalimu kijana wa mchezo wa Tai Chi kutoka mkoa wa Henan, China, anageuza jinsi kizazi kijacho kinavyoona sanaa hii ya kale. Kupitia maudhui yake ya ubunifu ya video, Li Linghui anachanganya Tai Chi ya jadi na mwonekano wa kisasa, kuvutia maelfu ya mashabiki vijana na kuhusisha mchezo huo wa karne nyingi. Akiwa mrithi wa kizazi cha 13 cha mtindo wa Chen Tai Chi, Li amejitolea kufanya mazoezi hayo kuwa ya kisasa na kuvutia zaidi vijana. Li alizaliwa miaka ya 1990 katika kijiji cha Wenxian cha Chenjiagou ambacho kinajulikana kama maskani ya Tai Chi. Amekulia katika familia ambayo Tai Chi ni sehemu ya maisha yao na amekuwa akifanya mazoezi ya kawaida tangu alipokuwa mtoto. Ingawa Li alikuwa akipenda sana Tai Chi, aligundua kuwa vijana wengi waliona kuwa mchezo huo ni kwa ajili ya wazee. Kama mwalimu wa chuo kikuu cha Tai Chi, alidhamiria kubadilisha mtazamo huu. Mwaka 2021 alifungua ukurasa wake mtandaoni Tai Chi Linger ili kutambulisha Tai Chi kwa njia ambayo inavutia vijana. Akigawanya hatua rahisi kwa mfuatano, Li alianza kwa kufundisha miondoko 13 ya Tai Chi yenye uwakilishi zaidi. Aliunda matoleo yaliyorahisishwa ya hatua sawa na jinsi yoga au mazoezi ya afya yanavyofunzwa. Lakini kufundisha peke yake haitoshi. Li alijua kuwa alihitaji kuifanya Tai Chi kuwa na nguvu zaidi ili kupinga dhana potofu kuwa ni sanaa ya polepole na ya ulegevu. Alianza kuchanganya Tai Chi na vipengele vya ushindani, muziki wa jadi wa China na mandhari ya asili na kutengeneza video za mtindo wa Tai Chi. Video hizi zinazochanganya mila ya zamani na mtindo wa kisasa zimevutia wimbi la mashabiki vijana. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Naam, mtazamaji, sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua kwa njia rahisi na ya kuvutia. Karibu tujifunze pamoja.
Mambo, karibu katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Leo ni darasa la marudio. Hebu tufanye mazoezi pamoja na mwalimu. Bahatisha. Picha zote kwenye meza zimefunikwa. Kuna tundu dogo tu linalozunguka. Je, unaweza kufanikiwa kubahatisha picha hii ni nini kupitia tundu hili dogo? Njoo ujaribu.
这是什么？
眼睛。
这是什么？
面条。
这是什么？
鱼。
这是什么？
狗。
这是什么？
蛋糕。
这是什么？
米饭。
Treni ya sanduku la hazina.
生日。
你的生日是几月几号？
蛋糕。
我喜欢吃蛋糕。
商店。
妈妈明天去商店。
个子。
你的个子真高。
中国。
我是中国人。
小鱼。
这儿有很多小鱼。
Panda anaandika. Panda wanapenda sana kula mianzi, lakini kama tu ukijibu kwa usahihi, unaweza kuwasaidia panda kupata mianzi.
他是哪国人？
他是中国人。
他是哪国人？
他是中国人。
你叫什么名字？
我叫月月。
你叫什么名字？
我叫月月。
你家有几口人？
我家有四口人。
你家有几口人？
我家有四口人。
今天星期几？
今天星期三。
今天星期几？
今天星期三。
你喜欢吃什么？
我喜欢吃面条。
你喜欢吃什么？
我喜欢吃面条。
你妈妈去哪儿？
我妈妈去商店。
你妈妈去哪儿？
我妈妈去商店。
再见。
Naam, ni hulka ya kimaumbile kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Na kufikia hapa, mtazamaji, sina la ziada la kuhitimisha kipindi cha Nuru ya Mashariki kwa siku ya leo. Hadi wakati mwingine, nimekuwa wako Khamis Darwesh. Maasalam.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Na pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.